Thank you very much, Governor, for your very, very many kind words. Praise God, Church. Praise God. To Bishop Emeritus Wasonga and Bishop Onginjo, the leadership of this church here, na wote ambao mmefika hapa kwa ajili ya ibada ya leo, nawasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Bishop, the last time we were here, I think was 2024, when we were commemorating the 30 years after the death of Jaramogi Oginga Odinga. And I am very happy to be back here today and to see that some of the promises that were made here by Baba and by the team from ODM, especially with the tiling project, ilikamilika. Nasema asante sana kwa hiyo kazi mzuri ambaye kinara wetu alifanya. Yule MC ambaye alikuwa anatambua watu alisahau kijana mmoja hapa anaitwa Alex Matere. Alex, you can stand and wave, is also part of our team. Now, unajua sisi wanaume tunapitia mambo mingi vile Bishop alisema, na ndio utake kujua tunaoneanga kina mama wetu wivu. I don't know how many International Day of the Woman there are. Tunasikianga tu leo ni Women's Day, kesho ni Mother's Day, siku ingine sijui ni gani. La, eh? Gani? Girls Day. Lakini sisi wanaume tunakuanga tu na moja. Na Bishop, ndio utake kujua hiyo Father's Day ilikuwa juzi. Nilikuwa naangalia wanaume wote hapa, kila mtu ako na socks mpya kwa sababu Father's Day ilikuwa I think 2 or 3 weeks ago, si ndio? Na kawaida siku ya Father's Day tunapewanga tu socks na tumeshazoea, lakini kina mama unaona wamepewa chocolate, maua, sijui nini, eh? Kweli kina mama wenu mnapendwa, si ndio? So vile Mheshimiwa Orengo aliniambia nije hapa for the first time, hata sisi tusimame na hawa kina kama, nikasema lazima nikuje na mimi nisimame na nyinyi. Bishop has told us that he's been a man for 73 years and is not about to change. I also want to confirm, Bishop, I've been a man for 43 years, 44 years now, and I am not interested in changing. Nitasimama hapo hapo. Umetupea mwongozo ya kujua kama wewe you are a wholesome man. You need compassion, you need confidence, you need conviction and purpose and courage. And I suspect, Bishop, there is a reason why you started with compassion. Because without compassion as a human being, you are nobody. It is the lack of compassion that drives men to do evil to other men, the way we see it in our country. Kwa hivyo mimi nataka nikushukuru sana kwa maombezi yako. Umetuambia ya kwamba tuabudu Mungu mmoja peke yake, si ndio? Bishop amesema ama hajasema? Kwa sababu kuna wengine wameweka miungu mingine juu, haswa wale ambao wanapenda pesa. And he has told us that the love of money is the root of all evil. Bishop, our country is going through all these challenges because of the love of money. And we hope that in the future we can have conversations about the quality of leadership that starts with compassion, confidence, conviction, and courage to be able to tackle some of the problems that are in our country. I want to take this opportunity to thank the people of Kisumu because the last time we were here in Kisumu as a Linda Mwananchi team, we were received very well. And I want to thank you for showing up. I want to thank you for your support. I want to also thank you for standing by me all this time when I've been the SG of ODM. Unajua Bishop aliuliza, "What do you do when termites zinakula ile pillar?" Eh? Lakini akasema Mungu mwenyewe atafanya nini? Atarejesha, si ndio? Bishop, hata mimi kuna vitu nilikuwa nimepewa na baba yangu Raila Amolo Odinga, lakini kwa kawaida mnajua baba akikufa kwa boma watu wanaanza kuingia wananyang'anya watoto yake vitu, si ndio? Kuna vitu baba alinipatia yeye mwenyewe in his wisdom, but people have decided ya kwamba watazichukua zote, na mimi niko tayari kwa sababu Bishop amesema Mungu atafanya nini? Atarejesha kila kitu ambaye itachukuliwa, ambaye nilipewa na baba na nilipewa na wananchi, wananchi wataturudishia, si ndio? Na mimi naamini kwamba huo ndio ukweli ambao upo. Mheshimiwa Governor Orengo, thank you very much for inviting me. We have said that we must remain united. If you ever believed in the things that Baba used to believe in, We must all remain united. Na hatuachani, hatuachani. Nyinyi watu wa Nyanza, nyinyi watu wa Western, wale wa Pwani, hata wakijaribu kuleta fitina gani, mimi naomba tubaki pamoja na tutembee safari hiyo, si ndio? Tutabaki pamoja. Mtu asiwadanganye ati kwa sababu ya ile vitu imefanyika ati watu wa Western wanachukia watu wa Nyanza. Haiwezekani. Sisi ile shida tuko nayo ndani ya chama, it is just individuals who are bringing problems to the party. But as a community, we know that you have always stood for justice, you have always stood for what is right, and we believe that we can continue to work together. I want to stop there because we are in church. Governor, thank you very much for your kind words, and we'll be more than happy to support the cause of Kama. Asanteni sana. Kama oye! Thank you very much.